Naitwa Aika kutoka Navy Kenzo, pia ni CEO wa kampuni ya Sculpt Army ambayo inadili na vifaa vya michezo. Tunadili na vifaa vya michezo sana sana kwa watu ambao wanapenda kufanya mazoezi nyumbani. Mimi pia ni kati ya sponsors, nimeamua kuungana na Navy Kenzo kama part of Navy Kenzo because nimeona nia ya Naril tangu Naril alivyoanza kucheza mpira pale Kawe.
Yes.
Alikutana na wale vijana, akarudi nyumbani akasema, "Aika, vijana wana nia, wanataka kucheza mpira. Najisikia vibaya kwamba wanatumia nauli, wanajinunulia nguo, wanafanya vitu, nataka nifanye something kuwasaidia, kudeal nao." Kwa hiyo mimi kila siku alivyokuwa anaenda kwenye mechi, anarudi anaongea different story, nikaendelea na mimi kumsupport in one way or another kuhakikisha kwamba hiki kitu tunaweza pia kukiweka na kusaidia jamii in one way or another. Kwa hiyo this is good job Naril, irudi pia kwako because una roho nzuri. Najua sisi Navy Kenzo tunaekaga effort, tutahakikisha kwamba vijana watafika at least somewhere, hatutaahidi lakini tutahakikisha at least one way or another watafika somewhere. Kwa hiyo asanteni, asanteni na media kwa support yenu, maana this is sport.
Wetu wote wapate full jezi wanaposhiriki kwenye michuano hii ya Navy Kenzo, na timu zote 8 zitapata full jezi, na ambazo hizi jezi zitatumika mpaka mwisho wa michuano hii na watabaki nazo. Watabaki nazo kama timu. Lakini kabla tujaanza hili zoezi la kugawa jezi, mimi ningependa kwanza tujue pia msimamo wa kombe utakokuwa. Tutakuwa tuna makundi mawili, kundi A na B. Kila kundi kutakuwa kuna timu nne nne. Kama mnavyoona pale, kuna kundi A tutakuwa na Villa Squad, Faster Faster, Udzungwa na JKT All Star.
Rich Academy.
Kundi B tutakuwa na Champion, FC Avocado, Rangers, EFC na EFM. Mechi ya kwanza itachezwa.
Gangana Infoz Channel. Subscribe now.